Baada ya kupoteza mchezo wa kwanza wa mzunguko wa kwanza wa Kombe la Shirikisho Barani Afrika CAF dhidi ya KCCA, Mtibwa Sugar kesho Jumamosi watakuwa wenyeji wa KCCA ya Uganda katika mchezo wa marudiano utakaopigwa kwenye uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam saa 10 kamili jioni. Katika mchezo wa kwanza uliopigwa jijini Kampala nchini Uganda, Mtibwa Sugar walifungwa mabao 3-0 na hivyo kwa wao wanahitaji kupata angalau ushindi wa magoli 4-0 ili waweze kusonga mbele. Kuelekea mchezo huo wa marudiano, makocha timu zote mbili wamejitokeza na kuweka wazi hisia zao kuelekea mchezo huo.
Tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wa marudiano na wenzetu wa KCCA. Tumepata siku tatu nne za kutrain vizuri ili kuangalia kupata matokeo. Tunatambua tuko nyuma kwa mabao 3 katika mchezo wa kwanza, kwa hiyo tuna kazi ngumu ya kurejesha. Kikubwa nimesema mechi ni ngumu, kwa hiyo lazima vijana wajitahidi kwa hali yote, kwa sababu kupata magoli 3 si kwa kusema tu hivi, lazima ujitolee na utambue na uwe makini katika dakika zote, kwa sababu hapa hapo unatakiwa usifungwe ili uendelee kupata zile goli ambazo kwa zinaweza kulinganisha na wao. Kwa hiyo kikubwa mechi ni ngumu, lazima watu wajitolee na wajitume zaidi katika dakika zote 90.
We prepared very well.
Tumejiandaa vizuri sana.
Looked after us very well.
Wametupokea vizuri, hatuna tatizo lolote.
We have no problem, we have no injury problem.
Hatuna majeruhi, tumefanya mazoezi jana na tupo tayari kwa changamoto iliyo mbele yetu ambayo haitakuwa rahisi.
Trained yesterday and we trained well, and we are ready for the challenge, which is not going to be easy.
Tumefunga magoli 3, lakini tunakwenda kucheza mbali na nyumbani.
We may have scored 3 goals, but you're going to play away from home.
Hivyo ni faida kwa Mtibwa. Tumekuja hapa kujaribu kucheza soka chanya kwa maana ya kushinda na kuburudisha.
So to us, that's the advantage that we have come here to try to play positive football and try to win and also entertain.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.